Fanya mambo haya sita Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo sita ambayo unatakiwa kuyafanya pale Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini ikifika wakati wa usiku wa manane wao hukosa usingizi kabisa, na wengine hujikuta wakifanya makosa kama vile kuangalia movie, kujilazimisha kulala tena na kadhalika. Leo tutakwenda kuangalia mambo haya sita. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo sita unayotakiwa kuyafanya Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane. Namba 1, ingia kwenye maombi. Siku zote maombi ya usiku wa manane huleta mafanikio pamoja na ukombozi kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, ni muhimu wewe ukaingia kwenye maombi. Mungu anapokuamsha anaweza kukutaka ujiombee wewe mwenyewe au uombee familia au watu wengine. Maombi ya usiku wa manane kulegeza kila aina ya vifungo na kukufanya uwe huru kabisa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 16 na mstari wa 25 hadi wa 26 imeandikwa nukuu, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya watu wote vikalegezwa. Kwa hiyo tunajifunza maombi ya usiku wa manane huwa yana nguvu ya kulegeza kila aina ya vifungo. Kuna muda Mungu anaweza kukuamsha wakati wa usiku wa manane, na unapotii ukaamka na ukaingia kwenye maombi, kila aina ya vifungo vitaanza kuvunjika. Ndio maana ukisoma Biblia utamwona Paulo na Sila walikuwa wanamwomba Mungu panapo usiku wa manane, wakaanza kumwomba Mungu na kumsifu Mungu. Wakati wapo katika maombi, Biblia inasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Kuna nguvu kubwa sana katika kufanya maombi usiku wa manane. Unapokuwa ni mtu ambaye unafanya maombi usiku wa manane, Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, au unapojiona hauna kabisa usingizi wakati wa usiku wa manane, ni muhimu wewe kupata muda wa kuingia kwenye maombi. Unapoomba maombi usiku wa manane, huwa maombi haya huwa yana nguvu ya kulegeza kila aina ya vifungo, vifungo vyote ulivyofungwa, vifungo vya kifamilia, kila aina ya magereza ya kiroho. Maombi ya usiku wa manane huwa yana nguvu ya kuharibu kila aina ya vifungo na kila aina ya magereza. Kwa hiyo Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, hutakiwi kuanza kujilazimisha kwenda kulala tena. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, anza kumsifu Mungu na kumwabudu. Kuna nguvu kubwa sana unapoamka usiku wa manane na kuanza kumsifu na kumwabudu Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 62 imeandikwa nukuu, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane. Ni muda ambao unatakiwa uingie katika atmosphere la kumsifu na kumtukuza Mungu. Ingia, anza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Anza kumwambia Mungu asante, anza kumtukuza Mungu kwa yale mambo yote ambayo Mungu amekutendea. Na kuna nguvu kubwa katika kumsifu na kumwabudu Mungu, kwa sababu siku zote sifa, na unapomsifu Mungu na kumwazimisha Mungu, Mungu hushuka katikati ya sifa. Kwa hiyo Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, pata jambo la msingi au jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya. Ingia katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Lakini jambo la tatu, Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane unatakiwa ulifanye. Mungu anapokuamsha, anakuamsha ili akupatie maelekezo.
Kuna muda Mungu anaweza kukuamsha kwa lengo la kukupatia maelekezo juu ya maisha yako au juu ya jambo fulani. Mungu alimwamsha Samueli ili kumpatia maelekezo. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, Mungu anakuamsha ili akupatie maelekezo juu ya jambo fulani au juu ya mtu fulani. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 10, imeandikwa, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Tunaanza kuona Samueli anatokewa na Mungu. Mungu anaanza kumsemesha Samueli wakati usiku, wakati akiwa amelala. Mungu anamuita Samueli kwa lengo la ukiendelea kusoma utaona Mungu alimuita Samueli kwa lengo la kumpatia, kumfunulia, kumpatia maelekezo ya msingi. Kuna muda Mungu anaweza kuamsha wakati wa usiku wa manane kwa lengo la kukupatia maelekezo. Tunaanza kuona watu wengi Mungu amekuwa akiwaamsha wakati wa usiku wa manane, lakini wengi huwa hawatambui Mungu anawaamsha kwa lengo gani, na wanakosa ule umakini wa kumsikiliza Mungu. Kwa jambo la msingi unalotakiwa kulitambua, kuna muda Mungu anaweza kuamsha wakati wa usiku wa manane kwa lengo la kukupatia maelekezo. Kama hapo unaona Mungu anamwamsha Samueli, lakini Samueli alikuwa hajajua kutofautisha kati ya sauti. Kwa kuna muda ni muhimu sana ujue kutofautisha sauti. Hapa Samueli anaamshwa na Mungu kwa lengo la kupatiwa maelekezo. Kuna muda Mungu anaweza kukuamsha wakati wa usiku wa manane ili aweze kukupatia maelekezo. Lakini jambo la nne, Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, ingia kwenye maombi ya vita. Mungu anaweza kukuamsha wakati wa usiku wa manane kwa lengo la kuanza kufanya vita vya kiroho. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 16 imeandikwa, nukuu, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Tunaanza kuona kwenye ulimwengu wa kiroho kuna mambo mengi ambayo huwa yanafanyika wakati wa usiku wa manane. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuamsha wakati wa usiku wa manane kwa lengo la kutaka wewe uanze kufanya vita, uingie kwenye maombi ya kufanya vita dhidi ya adui zako. Ndio maana neno la Mungu lasema, maana hawalali kwenye ulimwengu wa kiroho, maadui zako hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Kwa hiyo kuna muda Mungu anaweza kukuamsha wakati wa usiku wa manane kwa lengo la kutaka wewe uweze kusimama katika maombi ya vita. Lakini jambo la tano, Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, anza kukiri maneno chanya katika maisha yako. Anza kujitamkia maneno chanya. Kuna nguvu kubwa sana katika majira ya usiku wa manane. Mungu anapokuamsha na ukaanza kukiri maneno chanya, haijalishi ni nyakati gani ambazo unapitia, lakini unapoanza kukiri maneno chanya kuna nguvu kubwa sana. Lakini jambo la sita ambalo unatakiwa ulifanye Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, omba kwa kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Siku zote Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Kwa hiyo unapoamshwa na Mungu wakati wa usiku wa manane, jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, hakikisha unaomba kwa kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, sio kila mmoja ana uwezo wa kuamka wakati wa usiku wa manane. Watu wengi wamekuwa wakijitahidi kuamka wakati wa usiku wa manane. Wengine wanaweka hadi alarm, lakini zile alarm zinalia na wao hawasikii kabisa. Ila ukijiona wewe kila kifika wakati wa usiku wa manane unasikia unakosa usingizi kabisa, basi tambua, fanya mambo haya sita niliyokuambia. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, basi naomba comment chini, andika nimejifunza zaidi. Nakupenda sana, nikutakie wakati mwema.